Wewe kichwa chako hakipo sawa. Alafu itabidi nitafakari kwa kina kuhusu ajira yako.
Unajua wewe nakuona kama ni mkosi kwangu wewe. Yaani ungejua unavyoniharibia.
Vipi? Samahani kwa kuharibia furaha yenu.
Ah, hapana madam, wala hujatuharibia. Hakuna haja ya kuomba msamaha.
Shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Excuse me madam. Naweza kuketi?
Lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.
Madam, kwanza kabisa pole na majukumu. Na kitu kingine, unajitahidi sana kufanya kazi zako kwa ufanisi mkubwa mno. Na ndio maana hupendagi makosa yoyote yale yaweze kujitokeza katika kazi. Kiukweli unastahili sana pongezi.
Asante Neri. But naona kama unajizungusha sana. Hebu tuende kwenye point. Maana naona kama kuna jambo limekuleta.
Uko sahihi sana madam. Wala hujakosea. Mimi kuna jambo limenileta hapa, na jambo lenyewe ni hili hapa. Hii ni zawadi yangu, na hii zawadi ni kwa ajili yako. Sasa ningeomba uipokee na imani utaipenda.
Asante sana Neri. Wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Oh my God. Ish. Hivi wewe kichwani kwako kuna akili hata kidogo kweli? Kwa hiyo ulitegemea nitakwambia maneno haya, si ndio? Mara oh, Neri, wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Lakini vipi kuhusu ndugu zako huko vijijini? Hiyo pesa unayotumia kununulia wanawake zawadi, kwa nini usimtumie mama yako aongeze kilo za unga ndani?
Madam, kila kitu kwenye maisha kina nafasi na muda wake. Hata mama yangu analijua hilo. Kwa ni lazima awepo mwanamke atakayekula pesa za mwanae.
Lakini wewe mwanamke sio mimi. I'm not your type, Neri.
Sio kila zawadi inamaanisha mahusiano ya kimapenzi. Kuna zawadi zingine mtu anapatiwa kwa ajili ya urafiki tu, upendo na mshikamano, hasa kwa sisi tunaofanya kazi sehemu moja.
Na wajua wanaume vizuri na mbinu zao zote. Alafu naona kama wewe bado ni mwanafunzi. Sidhani kama unahudhuria kwenye vikao vya wanaume wenzio wewe.
Usichokijua mimi ndo mjumbe wa kamati kuu na mratibu wa vikao vyote vya wanaume. Sasa nawezaje kukosa?
Acha kuniletea ngonjera za bunuasi mimi. Hebu niondolee shombo yako hapa.
Uwe na kazi njema.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa
Yaani kilichonikuta jana naona hata aibu kukusimulia.
Usiniambie kuwa katikati ya ndoto yako uliota unazaa.
Koma wewe. Utaona hivyo tumeanza lini mimi na
Si ni ndoto lakini. Okay, anyway. Niambie kaka, kitu gani kilikukuta?
jana nilikaa mpaka usiku nikimsubiria Madam Maya. Nia yangu imchombeze chombeze kidogo, si unajua tena.
Ndio maana nilikwambia kuwa makini na ndoto unayoiota. Sije ukaamka mtu mzima asubuhi umelimwaga.
Tatizo lako mimi ninavyokuambiaga vitu serious, wewe unaleta utani. Mwenzako jana nimechezea makofi hapa.
We, kweli?
Asubuhi nikajipendekeza kupeleka vizawadi vyangu, kanitolea mbavuni.
Neli, we nishakwambia unacheza na kibarua chako. Yaani we unamuona simba amelala, unaenda unaanza kumchezea mkia. Unatafuta nini wewe?
Unachokisahau Alvin, hata simba naye anazaa. Maana yake hata yeye naye anapenda. Kwa hiyo mimi sioni shida yoyote ile kumpenda Maya.
Kwa hiyo unamaanisha we simba dume afu yeye simba jike, si ndio?
Sasa ndo maana yake.
Sasa mbona kakukanga vibaya na hujafanya chochote simba dume?
Ni mahaba tu hayo. Kofi la mpenzi aliumi bana.
Na wakati nakuona umevimba kaka.
Wapi? Wapi?
Unachokitafuta wewe utakipata.
Amna. Mimi nipigwe. Amna.
Neli.
Ana, nimekuita hapa nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Sawa, nakusikiliza, niambie.
Samahani lakini kama nitakuwa navuka mipaka.
Kuna nini hivi?
Hivi unampenda Alvin?
Alvin. Sitaki kuamini kama umeniita hapa kwa ajili ya Alvin. Alafu unajua nini? Mimi na watu wafupi ni vitu viwili tofauti kabisa. Sipendi wanaume wafupi. Sasa mimi mwanaume mfupi kama nampeleka wapi? Eh? Na uwezo wake kupauka, mimi nampeleka wapi? Eti, na kitu kingine kabisa, unajua mimi moyo wangu upo kwa nani? Uko kwa Razaki, nimetulia. Sikurupuki, sifanyi nini. Sasa ukiniambia nampenda Alvin kidogo, unanipa mashaka eh? Kuna nini kwani?
Sawa. Mimi nilikuwa na ombi moja kwako. Ana, mimi nampenda sana Alvin. Na wewe ni mtu pekee ambao unaweza kunisaidia kumpata. Naomba nisaidie kuongea naye.
Hebu Hebu subiri kwanza. Hivi unamaanisha au unanitania? Yaani wewe na elimu yako umekaa hapo unaniambia unampenda Alvin au unanichola?
Ana, mapenzi yana siri kubwa sana. Na mapenzi ni mdudu ambaye anamvamia mtu yeyote yule. Haijalishi ana elimu au ana cheo gani. Mimi nampenda sana Alvin na nimeshindwa kabisa kujizuia juu yake. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kuchanganya kabisa moyo wangu. Ana, kama wewe ulivyokufa na kuoza kwa Razak, ndivyo vivyo vivyo nilivyo mimi kwa Alvin. Kwa hiyo unajua unanielewa vizuri sana, na ni wewe mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia.
Najaribu kukuelewa ila sijajua ni kwa nini umeniambia yote. Unataka nikusaidie nini kwanza?
Ana, Alvin anakupenda sana na anakusikiliza pia. Najua ukienda kuongea naye na kumweleza hisia zangu, jinsi ninavyoteseka juu yake, atakuelewa. Tafadhali mwambie mimi niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake.
Unahisi hiyo pekee inatosha?
Ya, nakuamini sana.
Basi sawa. Mimi nitajaribu kuongea naye.
Okay, tashukuru sana.
Lady boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda.
Nakusikiliza kipenzi. Mbona umenitoa mkuku mkuku ofisini? Kuna tatizo?
Acha kunifuatilia kwa sababu unapoteza muda tu. Kwa ushauri wangu tu, ni bora ungemkubalia Happy, kwa sababu yeye ana mapenzi ya ukweli kwako, na mimi sikupendi kabisa, na najua kabisa hilo unalijua.
Kwa hiyo wewe ndo kakutuma uje niambie, si ndio?
Hapana, ila najaribu kukuweka tu sehemu nzuri ambapo unaweza kupata amani ya moyo wako. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi nampenda Razaki na sio wewe. Kwa hiyo ni bora kama ungempenda mtu anayekupenda na sio kuendelea kunifuatilia mimi.
Ana, wewe ushauri unanipatia hapa ni bora kwanza wewe ndio ungeanza kuufanyia kazi. Unajua fika Razaki pia hakupendi na ana mwanamke wake. Ni tofauti na mimi. Mimi sina mwanamke yeyote ambaye nipo naye katika mahusiano na ninakupenda wewe kwa dhati. Sielewi ni kwa nini unaendelea kuzima moto kwa jirani yako wakati nyumba yako inaendelea kuteketea. Mimi nakupenda, Razaki hakupendi. Happy simpendi. Kwa nini unaniforce niwe na Happy? Na kwa nini unajiforce kuwa na Razaki wakati unajua ana mahusiano tayari? Kama unahitaji amani ya moyo, mimi pia nahitaji hiyo amani ya moyo. Kwa nini unisukumie mbali wakati hisia zangu hazipo kule? Mimi nakupenda wewe yani.
Alvin, Razaki awe ananipenda, hanipendi, awe na mwanamke wake, asiwe naye, hiyo wewe kuhusu. Mandhari mimi nampenda yeye na sio wewe. Ni bora ungefuata ushauri wangu.
Naomba nisikilize kwa makini wewe. Na kuomba ukae mbali na maisha yangu. Kaa mbali na elia zangu. Nitakufanya kitu kibaya. Nitakuumiza. Una nini lakini wewe? Hujui kukataliwa wewe? Wewe ndio wa kwanza kupenda duniani eh? Mwanaume niko peke yangu. Mbona kuna watu wengi sana humu ndani, kuna watu wengi wanaume. Kwa nini mimi? Mimi nimeshakwambia sikutaki, kaa mbali na maisha yangu. Sikupendi na kuchukia. Labda nikwambie, ukitaka kuijua rangi yangu halisi, upande wangu wa pili, endelea kunizoea. Nitakuja nikufanyie kitu kibaya. Umenielewa wewe?
Madam, umenipigia simu na umeniambia nije haraka iwezekanavyo. Na hata kama kuna chochote ninachokifanya niache na nije ofisini kwako. Vipi? Kuna shida?
Hakuna shida yoyote. Nilikuwa nafanya kazi hapa lakini ghafla nikajikuta na kumisi. Ndio maana nikakuita haraka. Kwani kuna shida mtu akimuita mpenzi wake akiwa amemisi?
Ah, lakini madam, tambua hapa ni ofisini. Sasa kama kile utakapokuwa umenimisi unaniita nije ofisini kwako, lazima tutazua maswali kwa wafanyakazi wengine.
Jamani Jofu, mbona hujali hisia zangu kabisa? Au umeanza kunichoka mpenzi?
Hamna baby, ila ni vile napata wasiwasi. Uvumi usije ukasambaa na mambo kama makubwa yakafika kwa mkurugenzi na nikapoteza kibarua changu. Si unajua wasiwasi ndio akili mama.
Najua, ila usiwe na wasiwasi mpenzi, na nakuhakikishia hamna chochote kibaya kitakachotokea. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu mpenzi wangu, na wala sitaruhusu lolote baya likufike.
Walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady,